Na takataka moja nakwambia, oh, utajuta kunipoteza. Kwani wewe ni pesa bro? Eti oh, utajuta kunipoteza, ukinipoteza mimi hautapata kama mimi. Nani amesema anataka kupata takataka kama wewe? Eti utajutia maisha yako bila mimi. Who told you? Wewe ni hela? Wewe ni pesa? Wewe ni hankala? Wewe ni makuta? Bro, hatuwezi kujuta kwa kupoteza maskini mbwa takataka kama wewe. Yaani wewe kwetu ni takataka tu, maskini mbwa mmoja hivi. Yaani utushughulishi kwa sababu wewe tukikupoteza ni sawa na tumepoteza, hatujapoteza chochote, kwa sababu sisi tukifa tunazikwa wenyewe, si ndio? Mnatuchukua mnaenda mnatuweka futi 6 kule chini, mnatuacha peke yetu, mvua, jua. Kama mngekuwa mnatupenda au tungekuwa wa muhimu kwenu, msingekuwa mna uwezo wa kwenda kutuzika na kutuacha, alafu mnaendelea na maisha yenu. Huyo mpenzi wako kuna siku atakuacha, ataenda atakuzika, atakuwa na mpenzi mwingine. Huyo mama yako au baba yako watazaa watoto wengine, wewe watakusahau. Yaani kila mtu kwenye hii dunia atakusahau pale ambapo utazikwa. Kwa hiyo usiogope kumpoteza au mtu yoyote kuondoka kwenye maisha yako. Mtu yoyote akiamua kuondoka kwenye maisha yako, muondoe. Tena ikiwezekana mkimbize aondoke kabisa mapema. Usijutie kumpoteza mtu yoyote, kwa sababu wewe sio muhimu kwa mtu yoyote. Wewe ni muhimu kwako wewe mwenyewe. Sio kama unanielewa vizuri? Yaani wewe muhimu kwako wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuchukulia umuhimu wewe zaidi yako wewe. Sio kama unaelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo maskini mbwa takataka, hiyo maskini mbwa takataka inayosema kwamba eti utajuta kuipoteza, hiyo ni takataka kama takataka zingine. Kwa hiyo kama inataka kusepa, hakikisha inasepa. Sijui unanielewa vizuri? Na kama wakitaka kuondoka kwenye maisha yako, hakikisha unawapa nauli ili wasije wakaenda wakarudi wakasema kwamba wamekosa nauli ya kuondokea. Usilazimishe takataka yoyote kuendelea kuishi kwenye maisha yako. Akisema naenda, kumbuka kwamba kuna siku utazikwa futi 6 chini, si ndio? Baba yako, mama yako, ndugu zako wote watakuacha. Kwa hiyo kumbuka kwamba mtu muhimu pekee kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Sasa sisi tunakuambia, amua wewe kufanikiwa pamoja na sisi au kuendelea kutuona sisi tunafanikiwa alafu wewe unaishi maisha ya kuendelea kung'ang'ania watu ambao hawana muhimu kwenye maisha yako. Mungu atakubariki pale ambapo utaamua au watu ambao unawekea umuhimu kuwaondoa. Yaani ukihakikisha umewatoa hao takataka au maskini au mbwa, utafanikiwa. Kata video.